Ngoja nitoe mfano. Yule aliye pale ndiyo mkeo, anakusumbua ndani ya nyumba, lakini unachotakiwa kujua sio milki yako, yule ni mkeo, yule ana mwenyewe, na mwenyewe sio babake wala sio mamake, mwenyewe ni muumba wake. Yule mkeo anayekusumbua ndani ya nyumba ni wa Allah, ndiyo kiumbe wake yule. Kwa hiyo wewe elekeza, lakini ifike wakati mkabidhi mwenye mtu wake. Ya Rabbi, ninakuomba mke wangu nampenda, lakini ananisumbua, nilindie, nitengenezee. Kila siku mbona ukiumwa na meza vidonge kila siku? Unahangaika na mapanadol kila siku. Kwa nini usihangaike kumuombea Allah mkeo atulie, awe mke kweli? Geuza kibao. Hata wewe mwanamke, mumeo anakusumbua, hata kama ndiyo kweli sheria imeruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja mpaka wane, lakini sasa mume mwenyewe anajua kuoa tu na kushughulika, hana huduma bora, hana usimamizi bora, unalia, unadai haki zako huzipati. Basi kwa nini humkabidhi mumeo kwa Allah ukamuombea, ya Rabbi, nitengenezee mume wangu, nampenda, nilindie, mtulize? Unashindwaje kumuomba Mungu mamangu? Ukinielewa hilo, na nchi yako utaiombea. Wakum minashakirin.